Mwenzetu yoyote anaumia jamani. Ukiona adui anaenda mahali ambapo unajua kuna wenzio, usiruhusu aende. Na tunapotoka mahali, hakikisheni mnapotoka mnaacha ulinzi, yani kiasi kwamba mnapotoka adui akifika maeneo hayo mnajua kabisa kuna mtu anakuja nyuma. Yani kwa namna yoyote lazima tu, sasa hivi tumebakiza muda mchache, angalia unapitia wapi, unajua wapi, fanya survey ya sehemu yako ambayo unajua tutaanzia wapi, tunaelekea wapi. Tunaujua mji wetu, tunajua mitaa yetu, tunajua nchi yetu. Nchi yetu lazima tuipambanie kwa sababu tunataka kuwa safe na tunataka haki na usawa kwa Watanganyika wote. Tunarudi barabarani, polisi mjiandae kutulinda. Ila kama mnataka vita na sisi mtumiminie hayo mabomu yenu. Kanuru, asante.
Jamani, naombeni niseme kitu kimoja. Maana naona kuna watu mnazidi kunishare hizi nani clip za Rachel. Nishasema hivi, msinishare hizo clip. Mtu yeyote ambaye amesaliti harakati, hata kama ulishaifanya, hata kama ulishaikuwa rafiki yangu deep, yani mimi nakucut off, ndio imeisha hivyo. Yaani ni kwamba nimemaanisha, ujue. Nimemaanisha kweli. Yaani mimi sitaki upumbavu kwenye maisha ya Watanganyika. Sihitaji huo upumbavu. Sihitaji kabisa huo upumbavu. Naomba ni follow account ya Tito hapo juu. Follow account ya wanaharakati wote ambao unaona hiyo account ya Tito nahitaji sana sababu amefungiwa account nyingi. Naomba watu wote 424 follow account afu tap screen sana. Kama una rose tuma hizo rose. Ma people, tuna vita kali sana. Tuna vita kali sana. Nilikuwa naongea leo na baadhi ya polisi. Polisi wameniambia watu wale ambao wako ndani. Huu ni uhakika. Wameniambia hivi, wasije mkarudi nyuma kwa sababu moto ulioko ndani ni mkali. Wanapewa tekniki kwa ajili ya kuwaogopesha wananchi, na wameambiwa asitokee mtu yoyote atakayerusha risasi. Sio, unanisikia? Ndio maana nina uhakika 100% zote kwamba hakuna atakayerusha risasi, kwa sababu wana kesi ya kujibu kimataifa. Hawatakuwa tayari tena kuongeza kosa lingine. Alafu kingine, macho yote duniani, macho yote ya haki za binadamu, Europe wote, macho yote yanaangalia kesho kutwa tarehe 7. Acha uongo Nuru, sawa? Sawa. Wewe umekubali kudanganywa na kina Samia? Unaletewa kina Schwarzenegger ndo unaambiwa kina Schwarzenegger ndo au ndo utakao waamini. Takataka, makalio meusi wewe, toka hapa. Okay. Nguchiro, karibu.
Nashukuru sana. Nawasalimia Watanganyika wenzangu. Nilikuwa namsikiliza Jeje muda mfupi kabla hajanipisha katika ile eneo la juu juu ya vilipuzi ambavyo alikuwa anavielezea wakati wa maandamano. Nuruvazi, pamoja na kwamba maandamano tunayotaka ni kwa ajili ya amani au maandamano ya amani, lakini wenzetu hawapo kwa ajili ya kupokea maandamano ya amani, wao kwa ajili ya kutuletea vurugu. Sasa kama wao wako kwa ajili ya kutuletea vurugu, kwa maana wanavyofanya kublock barabara na nini na nini, ni nini ambacho kinaweza kutusaidia kuwaondoa barabarani ili tuweze kuendelea kuandamana kuelekea pale tunapotaka? Njia ni rahisi sana. Kama Jeje alivyoelezea ni kwamba tunahitaji vilipuzi ambavyo vitaondoa barabarani, na kilipuzi sahihi kabisa ni mabomu ya petroli ambayo ni marahisi sana. Hawawezi kuzuia kuuza petroli kwenye pikipiki. Jaza pikipiki, nenda katolee nyumbani kwako. Bomu la petroli ni rahisi, ni chupa na utambi, unawasha na kurusha. Iwapo wako na magari yao wameblock barabara, tukiyachoma yale magari pamoja na wao, watatafuta jinsi gani ya kuweza kujitetea badala ya kuzuia maandamano, na ujumbe utakuwa umefika kwa hao waliowatuma kwamba huku mtaani hapafai, na baada ya hapo watakubaliana na maandamano yetu ya amani, kwa maana kwamba wao wakishaondoka barabarani sisi tunaendelea na amani, lakini wakiendelea kutuzuia tunatakiwa tuwaondoe kwa mabomu ya petroli. Choma hivyo vifaa vyao, choma na wao, Wajitafute, lakini tusitoke kinyonge wala tusitoke na mapanga, mawe wala fimbo, kwa sababu hatuwezi kupigana na bunduki. Kitu kinachotakiwa kutoka nacho ni bomu la petroli ambalo ni rahisi, ni chupa na utambi, unawasha, unarusha, likipasuka petroli inashika moto, chombo chao kinapata moto, watatafuta jinsi ya kukiokoa au wajiokoe wao, na hawataweza kutupa risasi aina yoyote ile. Kwa hiyo tunatoka kwa maandamano ya amani, lakini ili yaweze kufanikiwa tutarajie kwamba lazima tuwe na vitu vya kuwafanya wakubaliane na maandamano yetu ya amani ambayo ni bomu la petroli. Hatuhitaji kitu kingine chochote kile. Hawana magari ya kutosha kuzuia Watanzania, hawana uwezo wa kuwazuia Watanzania, ila wanao uwezo wa kutudanganya na kudanganya wananchi kwamba wana uwezo huo, lakini hawana. Na njia nzuri zaidi ambayo tunaweza kuifanya ni hii ambayo tunaizungumza. Bomu la petroli ni muhimu sana, kila mtu awe nalo. Kuhusiana na alichokuwa nazungumza kuhusu lile bomu la urea na diesel, lile ni lizuri kwa ajili ya kufanya taharuki, nyumba ya wa CCM, sijui mwenyekiti, sijui mbunge, diwani, vuruga zote, lakini lisitumike kwa watu kwa sababu hilo ni bomu kwa ajili ya maangamizi, litasababisha matatizo mengi kwa upande wetu pia. Ambalo linafaa kutumika kwenye public ni ile bomu la petroli tu. Bomu la urea na diesel litumike kwenye kufanya destruction kwenye maeneo ambayo tunajua ni wao wamiliki ofisi za CCM, wao wenye viti, sijui mbunge, diwani, ambao hawataki kutusikiliza sisi ambao tunapaswa kusikilizwa na ndo wanatuwakilisha sisi. Tuzingatie hilo Nuruvazi. Simaanishi kwamba tunatoka kwa vurugu, ila ili tuweze kupata maandamano ya amani inabidi tuwaondoe wao barabarani, wawe upande wetu, au waondoke kabisa, watuache twende katika lengo ambalo tunalitaka. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka kidogo jamani.
Jamani, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Ningochiro, nashukuruni sana. Leo usiku nitakapo na maombi marefu sana kwa ajili ya Watanganyika. Nitakuwa na maombi marefu sana kwa ajili ya Watanganyika. Kwa hiyo ninaomba sana uwe salama, uwe mzima na familia yako Mungu aweze kuitunza, familia yako Mungu aweze kuilinda. Tuko kipindi ambacho
Na kitu kingine cha kuongezea
ya
kidogo, nilikuwa nje ya mtandao kama mwezi mmoja hivi, kwa hiyo sijajua kinachoendelea huku, lakini nilikuwa napenda kushauri maandamano makubwa ambayo yanaweza kuleta matokeo mazuri ni maandamano ambayo yanaweza kufanyika Dar es Salaam au Dodoma. Na kwa upande wa Dar es Salaam, kwa sababu ni Sabasaba ndio inakuwa ni siku ya kilele cha sikukuu ya Sabasaba, na pale Sabasaba hawana jinsi ya kuweza kuzuia watu wasiingie. Nafikiri tukianzia pale ndani ya Sabasaba itakuwa ni kitu kizuri sana, kwa maana ya kwamba watu wote tukutanie pale ndani, kwa sababu hatufahamiani, lakini tukikutana pale ndani wote ambao tunajua kwamba tuko kwa lengo gani, na eneo la Sabasaba ndio lizuri zaidi kwa ajili ya kutumia lile bomu ambalo ni la urea na diesel. Tukilipua jengo moja itakuwa imetupa alert kwamba waandamanaji na wanaharakati tupo ndani ya Sabasaba. Kwa hiyo wengine wote watapata ule mlipuko automatically, tutajua kwamba tupo kwenye shughuli ya kumuondoa Samia, na pale tunaanzia hapo kuelekea sehemu nyingine. Nafikiri itakuwa nimeeleweka kidogo. Kama kuna wazo jingine naweza kulisikiliza pia.
Nimeshaeleweka kaka. Shukrani sana. Na ushindi naomba tukishuka hapa kaka unitafute, unipigie simu tuongee issue ndogo hivi ambayo nafikiri itakuwa nani, itakuwa tuweke sawa jambo moja hivi mimi na wewe kishuka hapa.
Jamani, maandamano ni nchi nzima, maandamano sio Dar es Salaam. Huyu amesema Dar es Salaam kwa sababu ndio capital, ndio nchi ambayo ndio mkoa ambao una watu wengi Tanzania nzima. Kwa hiyo ndio mkoa ambao unaangaliwa sana, unaelewa? Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na huko Tunduma ndio mkoa ambao unaangaliwa sana na watu wengi. Kwa hiyo ndio maana ameongea kitu kama hicho. Ninaombeni jamani, na ninaombeni kipindi hichi tunakoelekea kule kuzuri kwenye mafanikio, kutatokea mambo mengi sana. Mtu asitokee mjinga yoyote akakuondoa kwenye focus. Umeelewa eh? Asitokee mjinga yoyote akakuondoa kwenye focus. Sikilizeni, nikiwaambia ground imekubali, ni imekubali kweli. Asitokee mwehu yoyote akakuondoa kwenye focus. Tunapambana kwa ajili ya nchi yetu. Tuko kwenye mazingira magumu, tuko kwenye hatari kubwa sana. Wadhalimu wanatumia kila njia kwa ajili ya ku brainwash Watanganyika wenzetu. Vijana wengi wako sasa hivi kwenye mtego, wanapewa vihela vidogo vidogo. Na kati kizazi chetu baadaye kinakuja kutuchapa viboko, chapa maiti zetu viboko. Mambo gani haya? Wanakuja kutuchapa viboko, nawaambieni ukweli. Kwa hiyo tu focus, mtu asiondoke kwenye nani, kwenye focus. John, karibu kaka.
Asante. Nashukuru kwa kunikaribisha. Kwanza Watanzania leo nimepata habari, Watanganyika leo nimepata habari wamemua dereva wa Heche leo asubuhi huko Kigoma. Sasa hili ni tukio ambalo sasa serikali inataka itulazimishe kwamba tuzoee, na Watanganyika tusikubali hivi vitu viendelee. Kwanza tujue kwamba tunapambana na vitu tunapambana na watawala. Kwa maana Tanganyika inaongozwa na mtawala. Tanganyika haina uongozi. Kuna uongozi na utawala. CCM ni watawala, na mtawala ni mtu ambaye kinachomtenganisha ni kifo, ndio kitamuondoa madarakani. Na umeona viongozi wa hawa watawala wa CCM, kama mtu kama Kikwete ni mtawala mpaka leo hii hawezi kuondoka madarakani, ni mtu ambaye ataingiza familia yake. Samia naye vile vile ni mtu ambaye sio kiongozi, ni mtu ni... Halo.
Nani amemute? Nani amemute Johnny?
Nadhani ame mistake. Okay. Kwa hiyo nataka niwaambie nini Watanganyika wenzangu. Lazima tutoke tarehe 7 tufanye mapinduzi, tuondoe utawala wa CCM. Tunaongozwa na watawala. Wasira alitakiwa apumzike, lakini yule sio kiongozi, yule ni mtawala. Hawa maaskari wa polisi waliostaafu wako mikoa, mkoa, wilaya, hawa sio viongozi, ni watawala. Hawa watu wanachukua hela za serikali wanapiga dili, hawa sio viongozi, ni watawala. Kiongozi ni yule ambao unamchagua, umri ukifika wa kustaafu anaenda kwake. Kiongozi ni yule ambaye unamchagua wewe, muda wa kupiga kura unamtafuta mwingine tena, anaondoka, anaenda kufanya shughuli zake zingine. Sasa Tanganyika haina uongozi, ina watawala, na ndiyo maana wana uwezo hata kutoa uhai wetu kama kuku na wasijali kitu chochote. Kama mtawala anakuja anasema kiongozi akiiba hela ya serikali azomewe, huyo ni mtawala, sio kiongozi. Hatuna kiongozi Tanganyika. Uongozi ni watu kama kina Nyerere, walifanya uongozi muda wao, walitengeneza nchi pale ilipofikia Mungu akaondoa duniani. Kwa hiyo tumekuwa mikononi mwa watawala kama wakoloni walivyokuwepo. Wakoloni walikuwa ni watawala, walitutawala sisi. Nyerere alifanya mabavu mpaka akawaondoa, akasema hataki watawala. Sasa wamekuja watawala wengine wanaitwa CCM. Hawa CCM ni watawala, na hawa watawala lazima uondoe. Mimi na wewe hatuwezi kupata nafasi CCM, maana wale sio viongozi, wale ni watawala. Ndugu zangu, tutokezeni tarehe 7 tufanye mageuzi, tuondoe huu utawala wa CCM, tupate utawala wetu na viongozi wetu. Sisi tunatafuta uongozi, hatutafuti watawala. Asanteni sana.
Shukrani sana. Nani? Nani maandishi ya Kichina, sijui maandishi ya nani huyu? Maandishi ya Kichina huyu. Huyu mwenye moto. Moto karibu.
Asante sana Kanolvas. Pia asante, napenda kuwashukuru. Shukrani zangu za dhati kwa wachangiaji wote waliotangulia kuchangia. Mimi pia nayo ya kwangu machache tu ya kusema, ndugu zangu, tarehe 7 mwezi wa 7 ambayo ilikuwa ni tarehe pendwa tuliokuwa tukisubiri kwa hamu, ndo hii hapa imefika tayari. Imefika ni kwa ajili yetu sisi Watanganyika. Tanganyika, kuna Watanganyika wenye akili timamu katika taifa letu. Nadhani sensa zilizopita, sio mfuatiliaji sana wa sensa, tuko ni zaidi ya milioni 61. Tukiangalia watu ambao wanatusumbua vichwa na kutuumiza vichwa ni wachache sana, hata wafiki milioni 1. Tarehe 7 hii hapa imefika. Ndugu zangu, naombeni tutoke kwa wingi sana kwa ajili ya ukombozi wa taifa. Kwa Mtanganyika mwenye akili timamu aliyekuja katika hii live au katika hili jukwaa, aliyoko chini, aliyoko juu, anaweza akawa anaelewa nini ambacho kinazungumziwa katika hii live, kwa sababu ukisimama hapa ukasikiliza kinachozungumzwa na NURUVAZI, kilichozungumzwa na Jeje, kilichozungumzwa na Ushindi na watu wengine wote na Saudi Arabia na wengine waliotangulia, pia ukarudi upande wa pili kutaka kunukuu yale yanayozungumzwa na hawa vilaza walioko madarakani, ukawasikiliza vizuri, huyo shetani Matako Pampers Samia pamoja na mashetani wenzie wadogo wadogo, ukiwasikiliza vizuri wanaoyazungumza na ukasikiliza hoja zinazozungumzwa katika hili bunge, hili jukwaa, ukasikiliza vizuri, unaweza ukanotice kwamba kati ya hili bunge lililoko hapa linalounguruma, ambalo spika wake wa bunge ni NURUVAZI, pamoja na wabunge wengine wote waliotangulia kuchangia na walioko chini comment section, unaweza ukajua ni nani ambaye anasimama katika kupigana kuipambania haki katika taifa. Ukishajua kutofautisha kati ya bunge hili na lile bunge la wale vilaza Matako Pampers na wengine wenda wazimu walioko madarakani, unaweza ukagundua kwamba ni yupi anayestahili. Utagundua ni nani anayestahili kusikilizwa na kufata kile anachokushauri na kukizungumza, kati ya sisi tunaozungumza hapa au hao wenda wazimu walioko madarakani. Unaweza ukagundua ni nani mwenye haki ya kusikilizwa, nani unaweza ukamfata ukatii na ukachukua ushauri wake ukaufanyia kazi. Kwa Mtanganyika mwenye akili timamu haihitajiki kwa sasa tutumie nguvu kubwa sana tukufunge kamba, tukuvute, tukukokote, kukupeleka kuelewa kwamba hii
Mpa hiyo namba ya lipa. Namba ya lipa Tedi si hii hapa juu tajiri. Hii hapa. Tajiri hii hapa juu namba ya nanilia. Sawa? Iwe na 50 51 42 85. Umeiona Tedi? Sio sijamuelewa, nimemuelewa. Amesema hivi, ile namba yake. Nikutumie namba yangu alafu utampa hiyo namba ya.